Mega threats or challenges. La kwanza wala sio ukimwi, wala sio COVID-19, wala sio nini. La kwanza ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna direct and indirect causes na effects. Leo hii kuna watu wanaitwa climate change refugees, watu wanahama mahali kwenda mahali pengine. Tunaona watu wanapigana, wakulima, wafugaji, sijui wapi Tanga, wapi mkoa wa Singida, mkoa wapi Manyara, Ruvuma. Those are the facts and fears. Sasa athari za kiafya, athari za kiafya, asilimia 40 ya magonjwa ya moyo yanatokana na uharibifu wa na tabia na mabadiliko ya tabia nchi. Asilimia 10 ya virusi strokes zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Asilimia 11 ya chronic obstructive pulmonary disease toto ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini magonjwa mengine cardiovascular diseases, magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani za nini za ngozi, neurological disorders. Tunaangalia watu wanaendesha bodaboda leo hii, samahani sana, ni wajasiriamali na Mungu awalinde, lakini saa nyingine wanasema hivi akili zao ziko sawa sawa, lakini watu wangeenda kupimwa kwa vipimo vya athari za mabadiliko ya tabia nchi, wameathirikaje huko barabarani na wana inhale carbon monoxide, carbon dioxide, methane, wangekuwa na nani? Asthma, skin diseases na kadhalika. Athari namba 5, athari za kimuundombinu. Kuna miji mikubwa sea rise level, maji yanayeyuka kutokana na ongezeko la nyuzi jotoridi 1.5 kule North Pole, Antarctic na Antarctica yanakuja kujikusanya katika tropics. Kwa hiyo kuna miji mikubwa duniani baada ya miaka 50, hata 50 nyingi, 20 itakuwa haipo. Cape Town nimefika, New York nimefika, Amsterdam nimefika, New Delhi nimefika, Durban nimefika, Lagos nimefika. Baada ya miaka 20 haitakuwepo. Mombasa, hata wale mliojenga Dar es Salaam na Msasani na Mikocheni mwanze kuhama. If we don't address climate change, it will be a disaster. Those are the facts and fears. Facts and